Tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR kama nilivyoahidi tangu mwanzo, vile vipindi vya mwanzo, kwamba kila baada ya siku mbili tatu tunarudi kwenye banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, moja ya mabanda ambayo yamekuwa ni kivutio kikubwa kwenye maonyesho haya. Na yule ofisa wa TCRA atatutambulisha tena jina, alafu tueleze kidogo mwitikio ukoje, feedback ya ushiriki wenu mpaka leo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Jina langu ni Rolf Kibaja, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwa kweli maonyesho ya mwaka huu yamekuwa na mwitikio mkubwa sana. Watu wengi wameweza kufika na tumepata very positive response kutoka kwa watu, na watu wengi wamesema kile ambacho walikuwa wanakitegemea, ikiwa na maana ya kwamba kuna watu mbalimbali kuja na wana malalamiko yao. Yote hayo yameweza kutatuliwa, yale ambayo yalikuwa hayatuhusu sisi hapa kama taasisi, kwa sababu kuna malalamiko mengine ambayo yalipokelewa ambayo ni ya taasisi nyingine ambayo tumeweza kuwa guide vizuri wananchi na wameweza kupata huduma. Lakini cha msingi zaidi tuliendelea pia kuhamasisha kuhusiana na fursa, yaani katika eneo la zima la kuhamasisha, tumeendelea kuwaambia watu kuhusiana na kampeni hii yetu ya mtandao ni fursa, baki salama. Kama unavyojua ndugu mtangazaji, kwamba ripoti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ya mwezi Machi inaonyesha kuna takribani ya watumiaji wa internet milioni 36 na wale wenye smartphone, simu za kiganjani, wanafika takribani milioni 20, kuna gadget milioni 20. Sasa tumeendelea kuwaambia watu kwamba hii tosha ni fursa tosha, kwa sababu hapo huko nyuma ilikuwa sio rahisi kuweza kukutana na watu. Una potential customers ambao wako kwenye cyberspace takriban milioni 20. Una potential customers ambao ni watumiaji wa mtandao takriban milioni 36. Kwa tunaendelea kuwaambia kwamba ziko fursa mbalimbali, ziko fursa za biashara. Unaweza ukajikita kama wewe ni mama ntilie, ukahakikisha unapika chakula chako vizuri, unaweka hapo, unaposti kwenye Instagram, unatengeneza strategy ambayo itakurahisishia kuweza kuwafikia watu, na fursa ukaendelea kuipata na ukaendelea kuvuna kile ambacho faida ambazo zinatokana katika huu uchumi wa kidijiti. Lakini tumeendelea kuwaambia wananchi kwamba sasa hivi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ina chaneli yake ya WhatsApp channel ambayo inaitwa TCRA Tanzania. Ukienda ukaifollow hiyo, watu wa mjini wanasema madini, utapata madini, utapata value, kuna vitu utavipata kuhusiana na sekta ya mawasiliano. Utapata takwimu mbalimbali kuhusiana na mwenendo wa sekta, utapata taarifa mbalimbali, utapata fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye mawasiliano. Kwa wale startups, wale vijana ambao wanataka kuingia kwenye kuwekeza katika maeneo haya, katika hizi sekta tatu: utangazaji, telecom, internet, ni sehemu sahihi sasa ya kuweza kuingia, kuanza kuifollow WhatsApp channel ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kwa sababu itakuwa inakupa vitu ambavyo vipo. Hata mathalani kuna wakati unakuta kuna utapeli labda umeingia, au kuna watu wanadanganywa katika maeneo fulani. Sasa ukitembelea WhatsApp channel ya TCRA, ina maana kuna vitu utavipata hata kabla mtaani havijaonekana. Kuna vitu unaweza ukapata alert mbalimbali, vidokezo mbalimbali, dondoo mbalimbali ambazo zikakusaidia wewe kuendelea kukaa kwenye cyberspace vizuri, kutumia mtandao vizuri, kuharvest zile fursa ambazo zipo kwenye mtandao vizuri na kuendelea kubenefit na kile ambacho kinaonekana.
Asante sana.
Karibu mwananchi katika banda la TCRA hapa viwanja vya Mwalimu Nyerere, viwanja vya Sabasaba, barabara ya Kilwa Road. Hapa katika viwanja vya Mwalimu Nyerere kwenye banda la TCRA, mwitikio wa wananchi umekuwa mzuri sana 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 sana. Wamepata elimu ya aina mbalimbali. Pia TCRA inazingatia watu wenye mahitaji maalum, kwa mfano viziwi. Kwa hapa ningependa kumkaribisha dada ambayo anatumia lugha ya alama kuwatahadharisha wale viziwi wasije wakatapeliwa. Pia kuwaambia wale viziwi kwamba kwenye mitandao kuna fursa za kuboresha maisha yao, fursa za kiuchumi. Karibu dada yangu.
Jina langu ni Beatrice Chiluka. Mimi ni mkalimani wa lugha ya alama. Nipo hapa kwenye banda la TCRA kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali zinazohusu lugha ya alama. Kwa mfano, wataalamu mbalimbali kutoka TCRA wanapotoa mafunzo, mimi nafanya kazi ya utafsiri ili watu wenye makundi maalum hasa hasa viziwi waweze kupata ujumbe kupitia mafunzo mbalimbali ambayo yanafanyika hapa kwenye banda la TCRA. Kwa kweli nimeona faraja kwa sababu viziwi walio wengi waliofika katika banda hili wamefurahishwa sana na mambo ambayo wameyapata kupitia kutunza simu zao nje na ndani, namna ya kuzuia watu wabaya wasiweze kuvamia mitandao au kurasa zao mbalimbali, mfano Facebook na mitandao mingine. Kwa hiyo mimi kama mkalimani nimefarijika kwa sababu kazi yangu ndani ya banda hili imeonekana, na nawapongeza sana TCRA kwa kazi kubwa ya kufanya ujumuishi kwa watu wenye kwenye makundi maalum hasa viziwi. Asante sana.
Pia katika hili banda la TCRA wananchi wengi walikuja wanalalamika kwamba watoa huduma za simu za mkononi wanawaibia bando zao. Kumbe sio hivyo. Kuna mtaalamu hapa wa kitengo cha fundi simu, ni fundi simu, ataelezea kitu gani kinasababisha unaweka 10,000 yako ya bando usiku huu, asubuhi unaamka hamna bando, imeisha. Kitu gani kinatokea? Fundi simu, karibu.
Kwa majina naitwa Hussein Suleiman, mimi ni fundi simu ambaye nimeaminiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Walitufundisha na tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya kifaa cha mawasiliano, especially simu. Hizi simu, watu wengi na wateja wa simu hizi huwa wanalalamika kwamba watu wanaohusika na mitandao ya kijamii, kwa mfano labda Tigo, Halotel, Voda wanaibia mabando yao. Kwa hiyo ni swala la setting ambalo watu wengi hawalifahamu, na tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa ajili ya kudhibiti matumizi yasiyo sahihi katika simu zao. Mfano, mtu anayetumia gari lazima alijue gari lake, ajue chombo chake, na mtumizi wa kifaa cha mawasiliano hasa simu inapaswa ajue kifaa chake cha mawasiliano namna gani ya kukitumia. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wafike hapa, na naamini waliofika hapa wamepata kitu kikubwa sana na wamefurahi sana. Kwa hiyo tunawakaribisha wengine ambao hawajapata nafasi hii waje, watajifunza vitu vingi.
Mojawapo ya huduma katika hii banda letu la TCRA ni huduma ya kikoa cha taifa .tz, kikoa cha taifa ambao ndio utambuzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mfumo wa mtandao. Kwa hiyo kuna afisa rajishi yuko hapa katika hili banda, atakuelezea maana yake ya .tz ni nini, kikoa cha taifa maana yake ni nini. Karibu sana.
Tuko hapa kuwarahisishieni, kuwaelekeza watu jinsi ya kutumia kikoa na kusajili website zao kwa kutumia kikoa cha .tz. Mifano naweza katoa mfano kurahisisha tu uelewaji wa neno kikoa ni zile jina la domain kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili tunaita kikoa, ambao ni zile .co.tz, .ac.tz. Ila uzuri ni kwamba hizi ni za Kitanzania na zinasajiliwa kupitia mamlaka ya TCRA, lakini sisi kama mawakala au kama Webline Technologies tunakusaidia kuweza kupata hiko kikoa kwa urahisi. Na wengi wamefika hapa wameweza kupata huduma ya kusajiliwa, huduma ya maelekezo ya namna nzuri ya kutumia na kupata barua pepe zile za kampuni kwa kutumia kikoa cha .tz kwa ajili ya mawasiliano salama ya Tanzania kabisa. Karibuni sana Sabasaba, tunawakaribisha banda la TCRA mfike kupata huduma na kujipatia kikoa kwa ajili ya kampuni yako au taasisi yako kwa urahisi kabisa. Karibu.
Karibu mwananchi katika banda la TCRA hapa Sabasaba, viwanja vya Mwalimu Nyerere. Hapa ndani tuna dawati la huduma kwa mteja. Dawati la huduma kwa mteja ni nini na umuhimu wake ni nini kwa wewe mwananchi? Karibu dada Jasmine Kiyungi atakuelezea. Karibu dada Jasmine.
Asante sana.
Karibuni sana katika banda hili la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Katika banda letu hili la dawati ya huduma tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuelimisha jamii kuhusiana na sekta za mawasiliano ambazo tunazo, ambazo sekta hizi tatu: mawasiliano ya simu na internet, utangazaji, pamoja na huduma za kiposta, usafirishaji wa vifurushi na vipeto. So hapa ukija katika dawati letu la huduma hapa Sabasaba, sisi tupo kwa ajili kwanza ya kupokea, kutoa hiyo elimu, lakini pili tupo kwa ajili ya kupokea malalamiko, na tatu tuko kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo wananchi wanazipitia. Mfano mzuri ni changamoto watu wanazokuwa nazo kuhusiana na matatizo wanayoyapata katika simu zao, lakini pia tunatatua changamoto ambazo zinawapata watu wanapotaka kufanya maombi ya leseni. Kikubwa hapa TCRA tumeboresha mifumo yetu. Kama tunavyosema sasa hivi tuko katika Tanzania ya kidijiti. So katika Tanzania ya kidijiti tunawasisitiza watu waweze kufanya application kupitia pale walipo wao, sio lazima waje TCRA. Hivyo basi ukija hapa tutaweza kukuelekeza namna ambavyo unaweza ukaitumia Tanzanite Portal ambayo inapatikana katika website yetu kwa wewe kwenda kufanya maombi yako ya leseni mbalimbali ambazo unahitaji kufanya ili uweze kutoa huduma za mawasiliano. So karibuni sana katika banda letu hapa TCRA, tutaweza kuwahudumia, tutatatua changamoto na kila kitu tutakiweka sawa katika dawati hili. Karibuni sana.
Wapenzi watazamaji, pia banda la TCRA limetembelewa na watu wengi sana kama unavyoona, kuna makundi makundi ya watu ambao wamekuja. Kaka, jina unaitwa nani na huko na wakina nani hapa?
Naitwa Moses Wambura, niko na familia yangu.
Nimekukuta hapa TCRA, nini ambacho umekipenda zaidi na mmekipenda hapa ndani?
Baada ya kuwa nimekuja kutembelea mabanda au Sabasaba, nimekaribishwa na mfanyakazi wa TCRA, wakanipa ukaribisho wa kuingia kujifunza baadhi ya vitu kutoka TCRA.
Asante sana jamani, mimi nimefurahi kuona watu wanakuja wanatembea na familia, wanatoka pamoja na wao.
Yeah.
Ukiangalia kabisa hii ndio generation nao, hii ndio generation ya sasa. Jamani, asanteni sana, nimefurahi kuwaona. Kuna mtu mwingine hapa. Kaka, nijitambulishe kidogo jina, alafu tuambie umeona nini kwenye banda hili la TCRA
Ah, sasa kwa jina mimi naitwa Kasim Selimo na kwa kweli nimefurahia sana banda la mawasiliano, liko vizuri, nimefurahia sana.
na nini ambacho umekiona, umeona hiki kina umuhimu kwa nchi yetu.
Yaani vyote vilivyopo kwa kweli vina umuhimu katika nchi yetu, hasa katika masuala ya mawasiliano, kwa sababu kuna mambo mbalimbali ya kimitandao. Kwa hiyo mamlaka hii ni mzuri sana kwa sababu inasaidia kusimamia mambo yote ya kimitandao ambayo inasaidia kuwa na nidhamu nzuri katika mawasiliano. Kwa hilo tu ndo naipongeza sana mamlaka hii, na banda lao liko vizuri na kazi zao ziko vizuri sana.
Asante sana. Seb, tumalizie yale maeneo mengine tena yaliyobakia banda lako, mwitikio ukoje?
Ya. Sawa sawa. Ya, mwitikio ni mzuri. Kuna baadhi ya wanafunzi wengine kutoka vyuo vikuu, shule za msingi na sekondari wamefika katika banda la TCRA kuulizia namna ya kuanzisha klabu za kidigiti. Klabu za kidigiti ni klabu za hiari ambazo wanafunzi wa vyuo vikuu, shule za msingi, sekondari na shule za awali wanashauriwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kujumuika pamoja na kujadili masomo ya STEM. STEM ni Science, Engineering, Technology and Mathematics. Hayo masomo ndio masomo yanayowezesha watu wabunifu kuleta suluhisho bunifu zenye suluhisho katika changamoto za kijamii. Kwa mfano kule Pemba kuna shule moja ya msingi, vijana wake wa engineering wamevumbua, unanunua luku kwa kutumia simu yako ya mkononi. Ukishanunua, badala ya kwenda kwenye mita pale kubonyeza kuweka zile namba, unaingizia hapo hapo kwenye simu yako ya mkononi. Kwa hiyo teknolojia ipo katika viwango vya juu sasa hivi, na katika kuendeleza hilo, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kupitia mkurugenzi wake mkuu Dr. Jabir Bakari inatoa masafa ya bure kwa wale wabunifu wanaoleta bunifu zenye kutatua matatizo mbalimbali ya kijamii kwa kutumia TEHAMA. Kwa hiyo mtu mbunifu akigundua wazo lake nzuri, akiwasiliana na COSTECH, Commission for Science and Technology, COSTECH wakisema hili bunifu ina matunda, basi TCRA inatoa rasilimali za masafa au namba au short code au postcode au kikoa cha taifa kwa yule bunifu kwa ajili ya majaribio kwa kipindi cha miezi 3. Lile wazo litakapotoa matunda au solution, basi hilo wazo linapelekwa kwa jamii kuleta ufanisi katika huduma mbalimbali na kuchangia katika maendeleo ya jamii na taifa letu kwa ujumla.
Asante sana. Asante sana rafiki yangu Dr. Jabir Bakari. Vijana wako uliowatuma hapa Sabasaba wamekuwakilisha vizuri. Watanzania wameisikia vizuri sana TCRA, wameona manufaa ya uwepo wenu. Na sasa kwa kumalizia kipindi hiki cha leo, kwa sababu Sabasaba imeshafika kilele, basi niwarudishe tena pale nje tumalize kwa shamra shamra, kwa kuamsha amsha, alafu tutakuja tena ile kabla ya kufungwa kabisa kwa maonyesho haya tuzungumze tena kupata mrejesho wa ushiriki wa TCRA kwenye Sabasaba hii. Asanteni na tunaendelea. Wapenzi watazamaji, hii hapa ndio nje ya banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Unaweza ukashuhudia walivyoliamsha hapo nyuma hiyo shamra shamra. Labda sehemu Mwakianjala kwa haraka haraka, hii nini kinachoendelea hapa?
Ndio. Kinachoendelea hapa ni kutoa elimu kwa wananchi kwa kupitia nyimbo za kuhamasisha wananchi kuchangamkia fursa zilizomo kwenye mifumo ya mitandao, kuchangamkia namna ya kuboresha maisha yao kwa kutumia mifumo ya TEHAMA. Wanasisitiza matumizi sahihi na salama ya mitandao ni jambo la msingi. Yaani mtandao ni fursa, baki salama. Unapoingia kutumia mifumo ya mitandao, unatakiwa uingie uwe umejipanga kupata faida kwa hizo fursa, ili usitapeliwe, ili usirubuniwe. Kwa hiyo mitandao ni fursa, baki salama. Sekta ya mawasiliano ndio sekta ambayo inategemewa na karibu sekta zote hapa nchini katika utendaji kazi. Dunia ya sasa hivi ni dunia ya TEHAMA. Dunia ya sasa hivi ni dunia ya kidijiti, ambapo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na nchi zingine duniani kutoa huduma mbalimbali kwa kutumia hii mifumo wezeshi, mifumo ya TEHAMA, mifumo ya kidigiti, uchumi wa kidigiti, uchumi wa bluu ndio mwelekeo wa taifa letu.
TCRA. Nimeita BRELA na TCRA.
Ni fursa.